Sauti ya Bongo.
Na sasa tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Ni vizuri kutumia ubongo badala ya mdomo. Tusiangalie matumbo yetu tunapotaka kuchagua viongozi.
Unaposema tutumie ubongo badala ya mdomo au matumbo yetu, unamaanisha nini hasa hapo?
Ni muhimu kutumia ubongo kwa sababu ubongo kazi yake ni kuchambua, kupima, kupambanua, kusaili, kuainisha, kutanzua na kutoa hoja. Sasa tumbo au mdomo haviwezi kufanya kazi hii. Mdomo na tumbo vyenyewe vinataka kula tu.
Okay, hapo sasa nimekuelewa. Kwa hivyo ni yapi ambayo tutegemee tutayashuhudia katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu?
Katika uchaguzi kuna sarakasi nyingi. Unajua, katika kipindi cha kuelekea uchaguzi tutawaona na kuwasikia viongozi kwa hoja zao majukwani. Wapo watakuwa kuwa wanapiga kelele tu, na wapo ambao watakuwa wanamwaga hoja kuntu zenye mashiko, na wagombea wa kweli na waongo pia tutawasikia, watukanaji na wale ambao ni waungwana wote tutawasikia.
Alafu kwa kujazia hapo, umesahau kuna wale watu wataja wenzao majukwaani wale.
Naam, haswa wao wengine wanatajataja tu watu, lakini pia kuna wale ambao watakuwa wakizungumza mantiki na mipango ya maendeleo, wote tutawasikia hawa.
Na hipi ni tahadhari yako kwa watu hawa, yani nikimaanisha wagombea?
Mimi tahadhari yangu nataka kuwaambia wananchi, kamwe wasichague viongozi ambao wana mipango ya kuondoa upendo na kuleta chuki. Viongozi wanaotegemea vya nje kwa fikra ya kudumisha ushirikiano, kutegemea kuwa tegemezi na kuifanya nchi kuwa ombaomba. Hakuna vya bure, hakuna urafiki wa paka na panya. Tusichague viongozi wasio waumini wa demokrasia ya kweli, viongozi wenye tamaa. Tusiwachague viongozi wenye dharau, na tusichague viongozi ambao ni wagumu kusikia na wale wavunjifu wa miiko ya uongozi. Ndio tahadhari yangu kubwa.
Haya, mwenye masikio na asikie kwa umakini hapo. Sasa wito wako ni upi kwa wale ambao wamekuwa hawataki kabisa kushiriki uchaguzi, sio kwa mwaka huu tu, hata kwa miaka mingine yote iliyopita?
Katika swala la uchaguzi wa nchi, mimi wito wangu ni nawasihi watu wote wajitokeze kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya msingi na ni haki ya muhimu sana.
Sauti ya Bongo.